Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainabu Chaula, wakati alipokutana na wafanyabiashara hao wadogo, ikiwa ni siku chache tu baada ya kundi hilo kuhamishwa wizara hiyo, ambapo amesema serikali ina nia njema na wafanyabiashara hao na kutoa ufafanuzi wa fedha zinazokarabati miundombinu ya biashara.
Kwa hiyo tunatamani kundi hili rasmi liwepo, tulisaidie, tuliwezeshe. Wale ambao tayari wamekaa miaka 5, 10 tayari wanakuwa kimtaji, wanaweza kujitegemea, wakaajiri na wenzao. Lakini na wengine nao wakija wakute misingi ya kazi yetu kwamba hili ni kundi rasmi ambalo lina mchango mkubwa kwenye nchi. Sasa tukianza kutumia, ina maana tutaanza fujo, tutagawanyika, tutagombana, serikali utaiona mbaya. Sio lengo la serikali. Endelee kutengeneza na kuhubiri ujumbe wa amani na upendo. Tunapokuwa na amani, basi hata milango ya riziki hufungua. Hata pale usipotaka kufikiri, Mwenyezi Mungu anakupa njia ya kufikiri.
Fedha zilizotengwa zitaenda kwenye miundombinu, tunaomba sasa ziruhusiwe ziende kwenye miundombinu ile ili machinga wafanye kazi katika sehemu nzuri walizopangiwa na serikali.
Tulitangaza kuweka pembeni bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha machinga, lakini mbali na hapo tumetoa masuluhisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwepo wa bima. Masoko yetu yamekuwa yakikumbwa sana sana na majanga ya moto, kwa tutatumia fursa hii kuweza kuwaelimisha wamachinga hao kuhusiana na umuhimu wa bima, na tukaweza kukaa nao meza moja na tukatengeneza bima moja ambayo ni ya bei rahisi sana. Nadhani tutaanza kuiuza kuanzia shilingi 10,000 na itatoa mafao ya kuanzia 500,000 na kuendelea.
Lakini chukua tahadhari. Tukisema kwamba ni salama, hatuna maana kwamba tumeondoa wahalifu wote. Hakuna nchi duniani ambayo imeweza kufanikiwa kuondoa wahalifu wote. Wahalifu huwa wapo, wahalifu hufa na wahalifu huzaliwa na hukua.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyariga, EATV.